Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 kuna kitu Mungu ambacho amenionyesha cha ajabu kidogo. Nataka nishare na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho hakiko ndani yako hakiwezi kuonekana. Chochote ambacho hakiko ndani yako, chochote ambacho hakiko ndani yako hakiwezi kumanifest. Chochote kinachoonekana lazima kianzie wapi? Kiwepo ndani yako. Na kama hakipo, hata kama unaomba namna gani hakiwezi kutokea. Ili kusudi kitokee, basi hakikisha Mungu anakifunua kilichoko ndani yako ili kusudi kiweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Nataka nianzie hapo. Neno linasema huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Mstari wote. Huyo mwanzo kabla hajaanza alikuwa ndani ya nani? Huyo mwanzo alikuwako kwa nani? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Katika maisha yetu saa nyingine tunatafuta vitu nje yetu. Tunahangaika, hata maombi yetu tunaomba maombi ya vitu ambavyo viko nje yetu. Na ndio maana utakuta tunahangaika. Kwa mtu ambaye ana vitu ndani yake hawezi kupaniki kwa sababu ya mapito anayopitia. Kwa sababu ndani yake anaviona vitu viko ndani. Viko ndani yake, anaweza akavianzisha mahala popote. Anaweza akavianzisha mahala popote anapokwenda. Anaweza akaanzisha mafanikio yake mahala popote anapokwenda kwa sababu yako ndani yake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema kwamba hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Na huyo mwanzo alikuwemo ndani ya Mungu. Na ukisema mwanzo alikuwemo ndani ya Mungu ni kwamba mawazo ya ulimwengu kuwapo yalikuwepo ndani ya Mungu kabla hajatamka. Maana ulimwengu na sisi tulikuwa ndani yake. Alikuwa anatuona kabla hajasema, tulikuwa ndani yake. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Mafanikio yote, ulimwengu wote unaouona ulikuwa ndani ya Mungu, kwenye mawazo ya Mungu kabla hajatamka. Kabla hajatamka ilikuwa ndani yake. Inasema na huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Na huyo mwanzo ndo alileta neno likatamkwa. Lazima mawazo yatangulie, lazima uwe na information kabla ya kutamka. Kama uzima hauko ndani yako, hata kama ungeutaka hauwi. Lazima uzima uone kwanza kabla ya kusema, kabla ya kuombewa. Lazima uko ndani yako. Na kama uko ndani yako lazima utaanzishwa na utauanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu. Inasema na huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Ulimwengu wote unaouona na vitu vyote unavyoviona vilikuwa ndani ya Mungu. Yalikuwa ni mawazo ya Mungu, ilikuwa ni fikra za Mungu. Hayakutoka nje yoyote. Na ndio maana Mungu anaitwa Mungu, hahitaji kuanzishwa taarifa. Yeye ndo taarifa. Ndani yake tulikuwemo. Kabla ya kuumbwa ulimwengu sisi tulikuwemo ndani ya Mungu. Hakuanza kututengeneza pale, tulikuwemo kwenye mawazo yake. Kilichofuata akasema na iwe nuru, ikawa nuru, kwa sababu nuru ilikuwa ndani yake. Ninazungumza na mtu, kama kuna vitu vimekufa ndani yako leo vikafufuke, ukavione kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna vitu vimekufa ndani yako vikafufuke, haijalishi unapitia kitu gani, lazima ufike mahali ukasirike ukasema hapana, vitu vyangu vihuike ndani. Lazima vihuike, lazima vihuike kusudi uvianzishe. Inasema na huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Kama hakuna mafanikio ndani yako huwezi kuyapata. Hata kama nabii yoyote angekuja kuombea hawezi, kwa sababu nabii anaomba kuhuisha kitu ambacho kiko ndani yako. Nabii anaombea uponyaji ambao uko ndani yako. Ndio maana Yesu akasema imani yako imekuponya kwa sababu ndani yako pana uzima, na umekuja nikuombee. Mimi ninachofanya, ninafanya kile ambacho kiko ndani yako kionekane. Akasema uwe mzima kwa sababu umeamini, kwa sababu umeona uzima, kwa sababu umeona utajiri wako, kwa sababu umeona amani yako. Anasema na iwe sawasawa na ulivyoona. Leo nimekuja kuongea na mtu ambaye umepoteza matumaini na hauoni vitu ndani yako. Nasema macho yako ya rohoni yakafunguliwe na hazina yako ikawe hai kuanzia leo, mafanikio yako yakaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Inasema na huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Maana yake Mungu anawaza mafanikio, anawaza kuongezeka. Ndio maana akawabariki Adam na Hawa akasema nendeni mkazae na kuongezeka, kutiisha na kutawala. Maana mawazo yake ni ya kuongezeka, hana mawazo ya kupungua. Akasema nendeni mkazae, kutiisha, kuongezeka na kutawala. Kama ongezeko aliko ndani yako utapungua. Ukiona unapungua, maana yake ndani yako pana kupungua. Leo Mungu ameniita nikwambie katika jina la Yesu Kristo, anahuisha ile potential, anahuisha ile rasilimali ndani yako ili kusudi uanze kuona kwa jina la Yesu.
Saa nyingine shetani anaweza kukupeleka kwenye kona mahala huwezi kwenda. Hebu mgeukie, mwambie umenipeleka mahala ambapo siwezi kwenda, sasa nakugeukia nikufukuze, sasa nakuelekea wewe kwa sababu umenifinya vya kutosha. Sasa hasira yangu ya ndani imeinuka, ninahitaji kuona baraka yangu na oakayatarabobonda. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anaweza akakusqueeze akakufikisha mahali ukasema hapa liwalo na liwe, I'm coming after you, sasa ninakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe ni kiumbe kama mimi, nimeumbwa, lakini mimi na roho wa Mungu. Wacha tushughulikiane. Ukija na mapembe nimekubali, uje physical, uje katika ulimwengu wa roho nimekubali, lakini kwa sasa enough is enough. Lazima baraka yangu niondoke nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amekufikisha kwenye kona. Kama kuumwa umeumwa sana, umekula hasara sana, kama kuachika umeachika vya kutosha, wachumba wamekuacha vya kutosha. Amekufikisha kwenye kona, sasa unamgeukia, anasema nashughulika na wewe. Unajua alipomsulubisha Yesu Kristo alimfikisha kwenye kona, wakakutana naye kuzimu, akasema nipe funguo, nipe funguo, maana umeniweka mahala ambapo sasa siwezi kwenda zaidi ya kuzimu, nipe funguo. Akachukua funguo akatukabidhi. Labda niseme hivi, anza kuona ukuu wako ulioko ndani. Swala sio maombi marefu, swala ni kuona una nini ndani yako. Kwa sababu kama unaomba na ndani yako hakuna unachoona, unaomba hakuna unachoona, unachoona ni migogoro, unachoona ni hasara, unachoona ni maumivu. Hayo utayapokea kwa sababu unayaona. Lakini hebu badilika, hata kama uko kwenye mazingira magumu, kaa katika upande wa Mungu. Alivyoona giza, ndani yake palikuwa na nuru. Giza lilikuwepo, halikuwa la kwake. Ndani yake palikuwa na nuru. Aliitisha nuru toka ndani, akasema iwe nuru ambayo iko ndani yangu. Ikawa nuru na giza likaondoka. Unapokuwa katika magumu, hebu angalia ndani yako pana nini. Wewe una nini ndani yako? Hebu toa ambavyo viko ndani yako, viseme, na mazingira magumu yatabadilika. Ninaongea na mtu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. Kweli ninaona matatizo kwenye ulimwengu wa mwili, ndani yangu nina ushindi kwa sababu Mungu ni Mungu zaidi ambaye hashindwi. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 inasema, maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, maana kwake yote yanawezekana, maana anaona ushindi. Ninaongea na mtu ambaye uko kwenye kona, umekata tamaa. Ninaomba Roho Mtakatifu akachimbue hazina yako ya ndani, uanze kuona ushindi, uanze kuona ongezeko, uanze kuona baraka kwa jina la Yesu Kristo. Anaelewa aseme yeah. Ndani yako pana nini? Unaona nini ndani yako? This is the questions you have to ask yourself. Nini unaona ndani yako? Shetani amekufikisha mahala huoni chochote chema. Kuna mtu mwingine atakuomba umechoka, you can't even pray. Kwa sababu gani? Unaona maombi hayabadilishi. Shida yako unaomba kubadilisha mambo ya nje badala ya kuomba kubadilisha mambo ya ndani. Unaomba kubadilisha mambo yanaonekana nje badala ya kumwomba Mungu abadilishe ndani uanze kuona kama anavyoona. Inasema hata vitu vinavyoonekana vimeumbwa katika vitu visivyoonekana. Vitu vyote vinavyoonekana vimetoka ndani ya Mungu, havikutoka nje ya Mungu, vimetoka ndani ya Mungu. Ina maana shetani alichofanya kazi ni kuua hazina yako ya ndani usione, alafu utumie macho ya nyama, na ndio maana nakushinda. Lakini ukiswitch ndani ukaanza kuona ndani, shetani hana uwezo wa kushindana na wewe, maana ndani hawezi kuona, ndani hawezi kushindana na ndani yako, hawezi kushindana na vitu ambavyo viko ndani. Macho ya rohoni yakifunguka ukaanza kushindana naye, unavyoona na anavyoona yeye ni tofauti. Yeye anaona umaskini, wewe unaona utajiri. Anaona ugonjwa, unaona uzima. Anaona huzuni, unaona furaha. Hapo ndo utaweza kumshinda. Inasema na huyo mwanzo alikuwemo ndani ya Mungu. Mwanzo alikuwemo ndani ya Mungu. Ninaomba Mungu akawaponye watu ndani ya mioyo yenu leo. Kuna watu ndani yako pamekufa kwa sababu kila unachoangalia unaangalia kwa macho ya nyama. Inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na jambo lolote ambalo halitendeki kwenye imani ni dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi.
Kama unatenda jambo lolote kwa woga, ni dhambi. Mahesabu ya ulimwengu wa roho ni kufanya kazi kutoka ndani yako. Ni nini unataka kumanifest? Ni nini unataka kukiweka kionekane? What you want to objectify in your life is to go deeper in your spiritual potential. Uingie katika hazina yako ndani. Nisikilize, ukifika mahala huko kwenye matatizo unaona ushindi juu umeshamaliza kazi. Ukifika mahala huko kwenye problem halafu unaona ushindi, jua umemaliza kazi. Matatizo unatafasiri ni ushindi. Na ndio maana Biblia inasema furahini mnapoangukia kwenye majaribu, furahini mnapoingia kwenye shida, furahini kwa sababu hiyo shida sio shida, isipokuwa imekuja kufungua macho yako ya rohoni uone. Inasema na huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Shetani anachofanya ni kukuletea mazingira ya kuzima kile ambacho kiko ndani yako. Kuna watu hapa ni matajiri sana, lakini ni maskini kwa sababu hawaoni utajiri walionao. Kuna watu hapa wakibadilika kuangalia siku ya leo, baada ya miezi miwili utashangaa. Ni watu wakubwa sana, lakini wanaona nini? Tatizo dogo limekuja limekushusha chini mpaka umekata tamaa. Unaanza kuona ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia bado. Nifanye nini? Ni bado. Huyo mwanzo unaona nini ndani yako? Nini unaona? Huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Ulimwengu umeumbwa kutoka kwa neno. Ina maana chochote unachokiona ndani yako ukikisema kinakuwa. Biblia imesema kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Yesu yuko ndani yako. Unapoingia mahala popote Yesu yuko ndani yako. Utakapoanza kuona hivyo ndo maisha yako itabadilika. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Wanaoona ndani yao kwamba vitu wanavyoviona ndivyo vyenyewe, watavichukua wao kwa sababu ya macho ya rohoni, sio nguvu ya mwili. Hatuteki kwa nguvu ya mwili, tunateka kwa sababu tunaona ndani yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunabeba kwa sababu ndani yetu tunaona vitu ambavyo tunaviona. Ninaona Mungu akusaidie uanze kuona baraka zako toka ndani. Samsoni alipotobolewa macho, na hii inatueleza alipotobolewa macho alianza kusaga nini? Alianza kusaga ngano. Si kama nguvu alikuwa hana. Samson alikuwa na nguvu zake, lakini alikuwa haoni wapi anakwenda. Kwa nguvu zake zikatumika kusaga nini? Kusaga ngano. Kwa sababu haoni. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu haoni. Unapokuwa huoni, haina maana kwamba umepoteza nguvu. Unapokuwa huoni, shetani atatumia nguvu yako kufanyia mambo yake. Maana nguvu hutapoteza, ila amekufanya macho usione. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, nguvu yako leo ikafanye kazi katika huduma yako, katika biashara yako, katika familia yako, katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.